HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Bana, karibu mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media bana, kipenga cha dakika 90 itakuwa ni kesho ambako kutakuwa kata shoka kati ya mechi ya ASKU dhidi ya REGIE DES EAUX. Anakuja kuongea na mashabiki sugu wa ASKU kuweza kujua kitu ambacho wanatarajia kuweza kuona kwa siku ya kesho. Mambo Kwa majina?
Poa. Viki.
Viki Pande. Ndio mwenyewe.
Ndio mimi.
Viki, tuambie wewe kama shabiki sugu wa ASKU, timu yenu mnakuwa mnawaambia eti hamnaga kombe, mna kombe za mbuzi. Unaweza kujibia nini watu wanakuongea kauli kama na hizo?
Yaani naweza nikawaambia yani niwape tu pole sana kwa sababu kwa sasa hivi kwenye hii ligi tuna mafanikio ya kubeba kombe kwa sababu tuko sawa yani.
Walisema kuwa kwenye ligi hii mmekutana mechi ya kwanza na watu ambao walikuwa nao urafiki ligi iliyopita. Je, ina ukweli ndani yake?
Na ukweli, ila tukikutana lazima kuwe yani uadui fulani hivi kwa sababu tushakutana.
Wanasema kuwa ASKU ni mechi ya pili mmekutana na REGIE DES EAUX. Tutarajie bao ngapi wewe kama shabiki?
5. Tutapiga bao 5.
5.
Yeah.
Chini ya 5? Hawatafika nyumbani. Haya bana, mambo. Kwa majina?
Nyota.
Nyota. Nyota, tuambie wewe kama wewe timu yako ya siku hii kesho mkipigwa itakuwaje?
Kwanza kupigwa kwetu ni shida sana. Najua sisi ni watu ambao tunajiweza kwa kila kitu. Ni matokeo natokeaga, sijakataa, lakini timu ya OA kutufunga ni shida sana. Kwa hiyo tunajiamini na tunajipanga.
OA washafika fainali mara pili yote. Lakini ASKU mjafika fainali kipindi hichi.
Ni matokeo. Ila kwa hii ligi tutatoboa.
Toboa. Tuambie timu gani ambayo unatamani ungekutana nayo kwenye ligi hii lakini bahati mbaya zile timu ambazo hazikujumuika kwenye ligi na yenyewe ilikuwa haipo?
Yaani ambayo nilikuwa natamani sana ilikuwa ni Club United.
Club United. Kwa hiyo hawapo kwenye ligi. Labda unaambia nini watu wa Club United?
Hawana hela. Hawana hela za kujiingiza kwenye ligi. Jua hii ligi ni ya watu wakubwa, watu ambao wana sasa zao.
Wana sasa zao. Neno moja kwa majirani zako ambao wanakuwa hawakushiriki kwenye ligi na wao walikuwa watamani waweze kuwepo.
Yaani niwape pole sana kwa sababu yaani watu wanaojiaminia lazima waingie kwenye ligi. Hawajiamini ndio maana hawakuingia kwenye ligi. Mimi naweza nikawapa pole sana, wasubiri tu mafanikio ya ASKU.
ASKU.
Ndio.
Bana, mimi sitakuwa na mengi kwa sababu mashabiki sugu wanasema kuwa lazima ushindi tuwe nao na lazima kombe ije zone ya 7. ASKU ni timu ambayo inategemea sana zone ya 7 na inafanya vizuri kwenye msimu huu. Nikizungumzia timu bora 5 kamili Nyarugusu, ukikosa kuweka ASKU utakuwa unakosea kwa sababu ni timu ambayo inafanya vizuri zaidi. Mchezaji gani ambaye akikosa kwenye timu yenu unasema hapa tunapigwa kabisa?
Yaani mchezaji atakayekosa kwenye timu yetu ndio mimi naweza nikaona hapa, yani akikosa kwenye timu nasikia ni moyo yani unaumia kabisa, hapa tunapigwa. Ni Rama.
Anavaa namba ngapi?
Namba 17.
Kwa hiyo unaambia ni Rama neno moja.
Nampenda sana, azidi tu yani kuendeleza kipaji chake hivyo tu.
Afike mbali.
Yeah.
Haya bana Rama, popote ulipo bana, sharaf nyingi na mimi kesho naanza zoezi. Wewe mchezaji gani ambaye unasema huyu hapa akikosa kwenye timu ya ASKU bana tunapigwa?
Yaani mimi kabisa sana sana ni Samuel.
Samuel. Huyu nambari ngapi? Anavaa?
Anavaa namba 7.
Rama Samuel bana, sharafu nyingi sana na kesho fanya vitu vikubwa kwa sababu wanategemea mashabiki zenu. Wanasema kesho mkikosa kufanya vizuri mtawalidha vibaya mno. Bana, asante sana kwa muda wako. Mimi ni J4G na mimi kesho naanza mazoezi bana. Nasikia kwa watu wakala niambia kuwa Rama Samuel mimi naye niko wapi? Haya bana, asante, tukutane muda mwingine, chao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.